Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update inahusu Nay wa Mitego, Sala, Harmonize pamoja na Kajala. Hivyo basi, kabla sija kusogeza hii update ni masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila habari ambayo tunaiona hii channel. Okay, let's go. Hivyo basi, kama tunavyofahamu kwamba Harmonize anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi na bidada Kajala, na wameweka wazi hivi karibuni siku ya jana ambao walikuwa hapo Zanzibar, na mahusiano yao yamekuwa official sasa hivi, yaani kila mtu kila sehemu wapo pamoja, na inaonyesha wazi kwamba bidada Kajala ashalizia kuwa Harmonize awe mpenzi wake official, ndiyo maana anajiachia, au wala fikiri chochote juu ya hayo mahusiano yao. Hivyo basi, watu mbalimbali wamekuwa wakitoa comment zao kwenye account za Instagram wakisema hiyo ni kapu nzuri. Pia vile vile baadhi ya watu wamekuwa wakitoa comment zao na wakisema pia hiyo ni kapu mbaya zaidi ulimwenguni, haija kutokea. Hivyo basi, kitu ambacho nataka nikuletee leo hapa ni kuhusu Sala, na kama tunavyofahamu kwamba Sala alikuwa ni ex girlfriend wa Harmonize. Hivyo basi, tangu Sala achane na Harmonize hajaweka wazi au hajaonesha mahusiano yake ya kimapenzi na mtu yeyote hapa Bongo. Hivyo basi, kuna msanii ambaye anajihusisha na hip hop anafahamika kwa jina la Nay wa Mitego, amepost kwenye akaunti yake ya Instagram akisema kwamba kwa hiyo yani ndo kasema yupo single, si ndio? Akaweka alama ya kuuliza pale. Baadaye isije ho umemchukulia mwenzio, yana Valentine hii yupo mwenyewe, yani wahuni tunaulizaga kwanza, maana tutaki zengwe. Akaja akapigwa mtu bule, ikaishia hivyo bwana, hiyo caption yake. Pia vile vile akatokea Mkude Simba akaposti sema kwamba huyo demu tabia zake au tabia yake akiachana na mwanaume anamwongelea vibaya. Akaweka alama ya mkato pale, akaendelea kusema akisema kwamba akiongea chochote kuhusu mimi mpotezee, at Nay wa Mitego true boy. Hivyo basi, hiyo ni kauli ambayo ametoa Mkude Simba akimwambia Nay wa Mitego kwamba kama upo tayari kuwa na huyo binti Sala, usikatae kuongelea vibaya ukiachana naye. Yaani inaonyesha kwamba Sala pindi tu utapoachana naye atakuzungumzia vibaya kwa watu. Okay, naomba tuendelee na pointi zingine. Pia vile vile Mama Zuu au mpenzi wake wa zamani Harmonize amejaribu kumshtaki Harmonize kwa kuwa alimchukua huyo mtoto Zuu bila hata kumwomba mama yake na pia bila kuwa na msaada wa dada wa kazi. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize akiwa yupo kwenye mzunguko yake atashindwa kumkea huyo mtoto Zuu. Ndiyo maana Mama Zuu akaenda kumshtaki, na sasa hivi kesi hiyo inazungumziwa, na muda sio mrefu nitakuletea update ambayo inazungumza hiyo kesi ya Mama Zuu pamoja na Harmonize. Hivyo basi hakikisha una like, una share, Unadondosha tena comment yako hapo kwenye comment section, na pia usisahau kushare ili wenzako wapate kuona vile vile. Pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo inafikia kwenye hii channel. It's your boy Eli Chapo. I'm out.